Ni jukumu letu kukupatia zote habari pale tu zinapotufikia. Chini ya video hii maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then alama ya kengele ibonyeze pia. Kili FM TV, together everywhere.
Tutafute njia ya pamoja ya kuyamaliza ili tusibaki na chuki za kudumu katika taifa, ili tusijenge visasi katika taifa, ili tuwafute machozi wale wanaoendelea kulia, ili tukarejeshe tabasamu kwenye macho, mioyo na sura za wote. Namshukuru mama alijibu, katibu wa rais alijibu barua yetu, akasema rais amepokea barua yetu na yuko tayari kukutana na ninyi muda ukifika, ukipata nafasi tu karibuni tutazungumza. Sasa sisi huu ni mwezi wa tatu tunasubiri. Tunaona mama labda amezidiwa na kazi, sina hakika. Lakini hata kukutana na sisi ni sehemu ya kazi, na tena sehemu ya kazi muhimu. Kwa hiyo nilipokuwa Morogoro niliongea kwa sauti ya ukali kidogo. Sasa najua sisi kina baba saa nyingine huwa tunawaonea kina mama. Alafu inafika mahali tunajirudi tunasema hapana, nimekuwa mkali sana kwa mama, mama pole. Lakini ujumbe umekuwa nini? Umefika. Kwa hiyo tunaendelea kumsihi mama. Tunaendelea kumsihi mama. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani, kwa hatua za kwanza kwanza ambazo mama amezionyesha, tunapaswa kuonyesha kwamba tunaheshimu kazi anayoifanya. Lakini bado ukweli unabaki, kuna mengi hayajui. Na inawezekana sana kuna mengi ambayo anaambiwa na wafanyakazi wake ama wasaidizi wake ambayo pengine sio ya kweli. Huwezi kutaka kujua maumivu ya mtu aliyevaa kiatu kwa kukiangalia kwa nje. Lazima uzungumze na aliyevaa nini? Aliyevaa kiatu cha maumivu ya mageuzi nchi leo ni nani? Chadema. Kwa hiyo tunamsihi mama kwanza ajiamini katika wajibu wake. Tunajua wako washauri wengi wanamwambia usikutane na Chadema, na wanamtisha ukikutana na Chadema huna majibu ya kuwapa. Labda ili niwaambie kitu ambacho mimi nakijua kutoka ndani ya mfumo wa serikali. Wanamtisha mama, ukikutana na Chadema watakuuliza nani alimpiga Lissu risasi, utawajibu nini? Ukikutana na Chadema watakwambia tumetuibia uchaguzi, utawajibu nini? Ukikutana na Chadema watakuuliza wabunge 19 Dodoma wanafanya nini, wale COVID 19. Ukikutana na Chadema watakuuliza wafungwa wetu wa kisiasa watafungwa mpaka lini? Ukikutana na Chadema watakuuliza kina Ben Saanane waliopotea wako wapi? Una majibu? Mezea mezea kidogo, wao jamaa sio kwenda nao aste aste, hawa nao taratibu hao. Tunamwambia mama, hayo ndio kweli sehemu ya maswali yetu, na namna ya kumaliza maswali hayo ni kupitia meza ya mazungumzo. Anayeficha ugonjwa siku zote anaongeza tatizo la ugonjwa, na hao wanaomshauri mama hivyo ni wale waliotekeleza unyama uliofanyika chini ya utawala wa Magufuli. Mama, usikubali utawala wako ukabeba makosa yaliyotangulia. Jitoe katika dhambi hizo, kutana na sisi bila hofu. Sisi ni viongozi wenzio, Watanzania wenzio, tunakutakia mema na mafanikio katika uongozi wako. Na ninaomba niwaambie wanachadema, haijawahi kuwa falsafa ya chama chetu kuombea serikali iliyoko madarakani ishindwe ili sisi tupande. Siku zote tunawashauri mambo mema ya kufanya, kwa sababu interest ya Chadema Ni ustawi wa Tanzania, Watanzania wote, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, wa rangi zote, na hata wasio na vyama vya siasa. Kwa hiyo haiwezekani sisi tukaweka kizingiti cha maendeleo, ila tunaamini tuna fikra sahihi za kimaendeleo, tuna fikra sahihi za kuleta haki na kurejesha utu wa Tanzania, ambacho tunapenda kushiriki katika siasa yenye mfumo wa vyama vingi, ili mawazo mbalimbali ya makundi mbalimbali yapate nafasi katika kutengeneza mustakabali mwema wa nchi yetu. Kwa hiyo mama atambue hilo kwamba sisi tutaendelea kuvumilia, lakini tutaendelea kufanya siasa. Mzunguko huu wote tulipotaka kufanya mzunguko huu, tuliandikia barua polisi kwamba viongozi waandamizi wa chama watafanya ziara nchi nzima, tunahitaji kufanya mikutano yao. Polisi wote walitujibu wameruhusiwa. Bado wana ulevi ule ule wa mwenda zake. Because katiba inaturuhusu, sheria zinaturuhusu, ila kwa sababu kuna mtu mmoja alitumia madaraka yake vibaya akaagiza tusifanye mikutano, polisi bado wanaogopa kile kikundi. Na sisi tukasema tulisubiri, tutalizungumza nao. Tukasema tufanye mikutano yetu ya ndani, si kwamba hatukupenda kuzungumza na umma wa wananchi. Tulisema tusimpeleke mama kwa kasi, twende naye taratibu. Mwana mama huyu, mama wana utaratibu wao, wanaume tutasukumana, lakini kina mama lazima tuwatreat kwa heshima wanayostahili katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tukasema tusimpeleke mama kwa hizo siasa, tuende kwanza vikao vya ndani kumwambia mama chonde chonde, hatutavumilia milele. Tutakapoanza raundi ya pili ya mzunguko, tutarudi kule kule kushikana na mikono na polisi, kitu ambacho hakina ulazima katika nchi yetu. Hakuna mwanachadema aliye mchochezi, ila tuna wanachadema walio wasema kweli. Kama kusema ukweli ni uchochezi, basi tutakuwa wachochezi. Manake zaidi ya nusu ya watu waliofunguliwa mashtaka wakati wa utawala wa mwenda zake ni kwa makosa ya uchochezi. Ukweli unageuzwa uchochezi. Sasa sisi hatuna nia ya kumchochea yoyote, ila ni wajibu wetu kuwaamsha Watanzania wote wajue maana ya kuitetea kweli na haki. Huo ni wajibu wetu wa kisiasa na ni wajibu wetu wa kibinadamu. Kwa hiyo tunaendelea, tutamaliza mzunguko mzima bila kutaka mkutano wa hadhara. Tutafanya baraza kuu la chama. Baada ya baraza kuu la chama, tunatambua wako mamilioni ya Watanzania wanatusubiri kutusikia. Tunahitaji kuzungumza Kyela, tunahitaji kuzungumza Tukuyu, tunahitaji kuzungumza Mbarali, tunahitaji kuzungumza Mbeya, tunahitaji kuzungumza Chunya, tunahitaji.